نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله والذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، أوصيكم عباد الله ونفسي أولا بتقوى الله عز وجل. أيها الإخوة المؤمنون، قال الله تعالى بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تنكح المرأة الأربع لمالها ولحسبها ولجمالها ولدينها فاظفر بذات الدين تربت يداك. صدق الله العظيم وصدق رسول الله صلى الله عليه wasallam. Ndugu zangu katika imani, usikum wa nafsi bitaqwallah, na kuhusieni hali ya kuwa sitoacha kuihusia nafsi yangu katika jambo zima la kumcha Allah tabaraka wa taala. Tumche Allah tabaraka wa taala ukweli wa kumcha kwa kutekeleza yale yote ambayo ametuamrisha kwa vitendo, lakini pia kukatazika juu ya yale yote ambayo Allah tabaraka wa taala ametukataza kwa vitendo. Kwa mapenzi ya Allah tabaraka wa taala ambaye ametujalia kukutana tena katika Ijumaa hii ya leo, insha Allah, kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu tutazungumzia khutba yenye anwani familia ya ndoa katika Uislamu. Mada hii ni muhimu sana. Yawezekana tunasikia maeneo mengi yanazungumzwa, lakini kwa muda mrefu sana hatujazungumza katika hali ya marefu na mapana katika eneo letu. Tumeonelea tuilete khutba ambayo itapita katika michepuo tofauti tofauti, kuanzia ngazi za uchumba, ndoa yenyewe, mpaka msingi mkuu wa kujenga hiyo familia. Waislamu, kwa nini nimeonelea niizungumzie khutba hii? Tumekuwa na matatizo mengi sana katika ndoa za Kiislamu. Ndoa za Kiislamu zilizo nyingi, kama utazifanyia uchunguzi, basi hazipo tena katika kuishi kiibada, bali zipo katika kuishi katika kusogeza siku, ima kwa sababu tayari tumeshazaa au kwa sababu tayari sisi tuna wajukuu. Sasa inawezekanaje tukaachana? Basi imekuwa ni maisha ya kusindikiza siku, ni maisha ya kusindikiza wiki, mwezi, ni maisha ya kusindikiza mwaka, mpaka pale hatma ya Allah tabaraka taala atakapoamua, ima mmoja wake kuelekea kaburini au wote wawili wakaelekea kaburini. Ni mfumo mbaya sana wa ndoa nyingi za Kiislamu ambao wanaishi kwa misingi ya namna hiyo. Moja kati ya athari zake, wanakosa ushirikiano mwema katika misingi mizima ya kusimamia tarbiyatul Islam, malezi ya Kiislamu ndani ya nyumba. Mara nyingi aina hii ya maisha basi huleta matatizo mengi katika matokeo mabaya ya familia za Kiislamu, kwa sababu kila mmoja atakapokuwa anamlea mtoto ama atakapokuwa anamsimamia mtoto, hamsimamii katika msingi wa mujtamaa wa kushirikiana kama familia, bali kila mmoja huvuta kamba kwake kuona kwamba mwenzake ndo ana matatizo zaidi kuliko yeye. Kwa mifumo hii ya ndoa nyingi za Kiislamu kuwa katika mifumo hii imepelekea vijana ama watoto kukosa haki zao za kimsingi za malezi, na sio tu haki za kimsingi za malezi, bali pia ikaleta miparaganyiko hata katika familia, wakawa na mapenzi ya kinafiki pale inapotokea kwamba baba na mama wanaishi maisha ya alimradi siku ziende, basi hupelekea hata mgawanyiko katika familia, kwamba mapenzi yanayobainishwa kati ya hawa wanandoa wawili na familia zao yanakuwa mapenzi ambayo ndani yake yamejaa unafiki, hayana ukweli wowote wala hayaakisi kwamba wao ukweli wanapendana kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, kwa hakika ya ndoa katika Uislamu ni msingi mkuu sana wa kuijenga jamii yenye kustaarabika, lakini kuijenga jamii yenye hofu ya Allah tabaraka wa taala, lakini kuijenga jamii ya utajirisho, jamii ambayo itaweza kumiliki uchumi na kuweza kupata maendeleo ya kidunia na akhera, kwa sababu ndoa ndio inayokwenda kuweka uhalali wa mirathi kati ya wazazi na mtoto aliyepatikana, hususan ikiwa ni kwa upande wa baba. Baba aliyepata mtoto ndani ya ndoa halali, maana yake anaweka misingi ya halali ya kurithi mali kati yake yeye na kizazi chake ambacho atakiacha baada ya kuwa amefariki. Lakini pia ndoa ndiyo kiunganishi kikuu cha kupatikana nasaba endelevu, kwa maana kama hakuna ndoa hakuna nasaba inayoendelea, kwa sababu haiwezekani mtoto aliyezaliwa nje ya ndoa akapewa nasaba ya baba aliyemzalisha yule mama, na kufanya hivyo ni makosa kisheria. Haya makosa ni makosa ambayo yanatambulika na Allah tabaraka taala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hawezi kuwa baba ila baba aliyepatikana katika misingi ya kisheria ya ndoa. Kwa hiyo utaona ndoa ndio chimbuko la kujenga nasaba kubwa, ya kujenga nasaba endelevu ambayo itakuwa inajenga udugu wa Kiislamu, lakini pia itakuwa inajenga udugu wa kuzaliwa, udugu ambao utakuwa na uhalali katika sheria ya Allah tabaraka taala, kwa maana kwa misingi ya Qur'an na Sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, na katika ishara za uwepo wake Allah tabaraka taala na katika ishara za kujua utukufu wake Allah tabaraka taala, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ni kuwaumbia kutokana na nafsi zenu kuwaumba wanawake. Litaskunu ilaiha, makusudio ya kuwaumba hawa wanawake Mwenyezi Mungu anataja kwamba ili kuweza kupatikana utulivu kupitia wao. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na akajalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mapenzi ya kweli na huruma kati ya hawa wanandoa. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun, hakika katika hili la swala la mafungamano ya kindoa kati ya mwanamke na mwanaume ziko ishara, ziko dalili, ziko hoja za wazi kabisa zenye kuujua utukufu wa Allah tabaraka taala, ambazo zinapelekea kuujua utukufu wa Allah tabaraka taala, lakini haya hawawezi kuyaona ila liqaumi yatafakkarun, isipokuwa watu wenye kukaa wakatafakari, watu wenye akili timamu. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelitaja neno ndoa, ameyataja mafungamano ya ndoa kati ya mke na mume ni ishara za kujua ukubwa wa Allah. Kwa maana ndani ya ndoa kunapatikana misingi ya kiakida, misingi ya kitauhidi, misingi ya kiimani, misingi ambayo inapelekea kujua utukufu wa Allah tabaraka taala. Ndoa ni sehemu ya alama miongoni mwa alama za ukubwa wa Allah tabaraka taala. Ziko alama nyingi za kumjua Allah. Miongoni mwa alama alizoziweka Allah, mbingu ni alama miongoni mwa alama za kumjua Allah. Ardhi ni alama miongoni mwa alama za kumjua Allah tabaraka taala. Lakini pia usiku na mchana ni alama miongoni mwa alama za kumjua Allah tabaraka taala. Lakini pia kuumba viumbe tofauti tofauti na kaumba vinavyoonekana na visivyoonekana. Hivi vyote hivi, mvua, kiangazi, wakati wa kipupwe, haya yote haya yapo katika mipango ya Allah tabaraka taala, yeye ndiye anayeyafanya. Haya yote ni sehemu ya ishara za kumjua Allah tabaraka taala. Lakini Mwenyezi Mungu akamhusisha kwamba mwanamke ama ndoa ni kuwa ni sehemu miongoni mwa sehemu za kujua utukufu wa Allah tabaraka taala. Na akaeleza makusudio ya ndoa. Miongoni mwa makusudio makubwa ya ndoa, litaskunu ilaiha, ili utulivu upatikane, ili dunia ikae katika utulivu na amani na furaha, basi lazima neno ndoa lipatikane. Katika zama tulizonazo, ndoa zimekuwa ni chache kuliko uzinifu jinsi ulivyotapakaa. Matukio ya ndoa yamekuwa ni machache, lakini pia matukio ya ndoa kuvunjika ni mengi mno kuliko ndoa zenye kuendelea. Lakini pia hata hizo ndoa zenye kuendelea zenyewe nazo ni muallaqu baina samai wal ardi, yani kama zinaning'inia, yani muda wote, saa yote, dakika yote zinaweza zikavunjika. Kwa hiyo dunia inakosa utulivu kwa sababu ya ndoa. Dunia inaweza ikapoteza mwelekeo kwa sababu ya ndoa. Leo hapa tunavyozungumza, wako vijana hawataki kuoa kwa sababu ya mlango rahisi wa zinaa. Wapo mabinti hawataki kuolewa ni kwa sababu wepesi wanaouona wao wa maisha ya zinaa, kwamba kuona kwamba maisha ya zinaa ni rahisi sana, nikimpata mwanaume kwa kumark time kwa muda mfupi, dakika 20, nusu saa, tukimaliza haja zetu, basi kila mmoja anaenda na maisha yake. Nikipata changu basi sina mtu wa kunimiliki, sina mtu wa kunicontrol, sina mtu wa kuishi chini ya amri yake. Yaani kwamba mtu hataki kuishi chini ya mamlaka, anataka yeye awe na mamlaka ya kwake mwenyewe. Kwa wako mabinti hawataki kuolewa wala hawataki kusikia neno la ndoa, lakini wako vijana hawataki neno ndoa, na ukiwauliza miongoni mwa hoja zao wanakuambia mabinti hawaaminiki, mabinti wa sasa hivi. Lakini hawaaminiki mabinti wa sasa hivi, yeye ni miongoni mwa wanaochangia kuharibu hao mabinti. Akimwona binti hata kama amejijenga katika maadili mazuri, atataka kujenga ukaribu naye, atataka kuwa na mawasiliano naye, atataka kuwa, yani atataka kujenga mazoea naye na katika kila haja, lakini si kwa lengo jema, bali ni kuona namna gani ni atanasa katika mitego yangu huyu, halafu baadaye nikaenda kumchafua. Haya ndo maisha yamekuwa namna hiyo. Kwa dunia imekuwa ni ya fujo, dunia imekuwa ni ya vurugu. Yaani zinaa imekuwa ni maisha ya kawaida. Kwa sababu gani? Kwa sababu kupungua kwa ndoa maana yake kuna ashiria zinaa imekuwa ni nyingi mno. Kama matukio ya ndoa ingekuwa ni mengi, maana yake hiyo ni ishara njema, lakini matukio ya ndoa kama yanapungua, maana yake hatari ya zinaa imekuwa ni kubwa. Mathalan, tuchukue katika mtaa wetu tu, area yetu tu hii hapa, labda kwa mwaka 1446 mpaka umeisha, imeingia 47. Ndani ya mwaka mmoja ni mabinti wangapi katika area yetu hii wameweza kuolewa?
Ni vijana wangapi wameweza kuoa? Yaani ukifanya tathmini katika eneo lako unaloishi ndio utaona kwamba matukio ya ndoa ni machache sana, lakini matukio ya zinaa yamekuwa ni mengi sana. Lakini vijana wenye rika la kuoa wako wengi katika vijana wa kiume, na mabinti wenye rika la kuolewa wako wengi. Lakini kwa nini matukio ya ndoa yamekuwa ni machache? Ni kwa sababu zinaa ndio imeshika nafasi kubwa kuliko maisha ya kuyakimbilia katika maisha ya ndoa. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kwamba ndoa kuwa ni moja katika ishara za kumjua yeye Allah Tabaraka wa Taala, kwa sababu ndani ya ndoa kunapatikana utulivu, ndani ya ndoa kunapatikana familia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema wajaala bainakum mawadda, kwamba akaweka kati ya wanandoa, akajalia katika wanandoa kupatikana tendo la ndoa. Kwa maana haliwezi kuitwa tendo la ndoa mpaka kwanza kupatikana khutbati nikah, yani mpaka kwanza hutuba ya ndoa isomwe na walii, ndiyo tendo la ndoa litapatikana. Kinyume na hapo, maana yake hilo linakuwa sio tendo la ndoa bali ni zinaa. Leo watu wamechanganya habari. Utashangaa mtu anauliza habari ya tendo la ndoa, lakini hilo tendo la ndoa analoliuliza yeye mwenyewe wala huyo mume mwenyewe hana au mke hana. Wewe unaliulizaje tendo la ndoa wakati wewe mwenyewe huyo mke huna? Oh bana, mimi nikifanya tendo la ndoa nasikia maumivu. Wewe unasikia maumivu kwenye tendo la ndoa, una mume? Sina mume. Ili tendo la ndoa umesikia maumivu, inakuwaje tendo la ndoa wakati huna mume? Tena limekuwa ni jambo la kawaida sana. Sisi ambao tunafanya kazi za tiba ndio tunakuja kushuhudia mambo ya mtihani mkubwa sana, kwa sababu anakuja mtu, anakuja binti si mmoja, si wawili, si watatu, si wanne, si watano. Yaani katika kila siku huwezi kukosa kupokea watu wa namna hiyo. Lakini akija, miongoni mwa mashtaka anaelezea shida yake kwamba yeye ana tatizo, akifanya tendo la ndoa anaumia. Ni sawa amekuja kwa nia kujua aina gani ya tatizo linalomsumbua ili kuweza kupata msaada wa kimatibabu, lakini moja kwa moja akili inapeleka kwamba zinaa imekuwa imeshika nafasi kubwa kuliko ndoa. Kwa tendo la zinaa limekuwa linaitwa tendo la ndoa. Kwa haliwezekani tendo la ndoa ila baada ya sigha, baada ya tamko la walii kumwambia yule anayemwozesha, nimekuozesha fulani binti fulani kwa mahari fulani binti kiasi fulani kwa kiasi fulani. Kwa hiyo binti kijana anapokubali hili tendo, ndo tayari kile kinachokwenda kufanyika ndo linaitwa tendo la ndoa. Nje na hapo ni kile ambacho Allah tabaraka taala amesema, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wasaa sabila, msikurubie zinaa, kwa hakika zinaa ni uchafu na ni njia mbovu. Kwa Mwenyezi Mungu anasema wajaala bainakum mawadda, na akajalia kati ya wanandoa, akajalia mawadda, kunapatikaniwa hilo tendo la ndoa, kwa maana haliwezi kupatikana ila kwa wanandoa wenyewe walioana. Nje na hapo hakuna tendo la ndoa. Lakini pia Mwenyezi Mungu akasema warahma, lakini pia wakapatikana aulad, watoto, kwamba ili watoto wawe ni watoto ambao waliopitia katika misingi ya sheria ya Allah tabaraka taala, lazima watoto wao wapatikane katika tendo la ndoa lililotokana na ndoa ya halali ambayo imeshirikisha wale wahusika wanaokubalika kwa mujibu wa sheria. Kwa nini? Wakipatikana watoto wa namna hii, maana yake watoto hawa watakuwa na nasaba pande nne, watakuwa na nasaba pande mbili, watakuwa na nasaba upande wa baba, watakuwa na nasaba upande wa mama. Maana yake watakuwa na ubabani, watakuwa na ujombani. Hawezi mtoto kuwa na nasaba mbili kama hakupatikana nje na utaratibu huu. Leo hata kama utafanya sensa katika vijana 100, watoto wadogo, watoto 100 waliokusanyika katika eneo moja, basi usije ukashangaa 50% ya hao watoto 100 ni watoto ambao wamezaliwa nje ya ndoa. Na limekuwa ni jambo la kawaida, na limekuwa ni jambo ambalo haligusi nyoyo za watu wala hazishtui na kuonekana kama ili jambo la basi, hakuna ubaya. Hii ni ishara mbaya sana. Miongoni mwa ishara mwa dalili za kiyama alizosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kukithiri kwa zinaa katika jamii. Zinaa inapokithiri katika jamii, basi hatari hiyo inapokithiri ni ishara miongoni mwa ishara za kutokea kwa kiyama. Kwa leo kama ni watoto takriban 100 wamekusanyika, kama utafanya research basi utagundua pale karibu watoto 50 kati ya watoto 100 ni watoto ambao wamezaliwa nje ya ndoa. Ama asilimia, si ajabu usio kashangaa hata 60% ya wale watoto Ukakuta ni watoto ambao wamezaliwa nje ya ndoa. Nenda katika maeneo ya mashuleni uone watoto ambao wanakosa usimamizi wa familia, lakini ukichunguza utakuta kwamba hao watoto mara nyingi sana wamezaliwa upande mmoja. Maana yake baba kazaliwa, mwanaume kaenda kamkazini na binti, kamzalisha kijana, kamzalisha binti. Baada ya kumzalisha yeye akaendelea na hamsini zake, sasa binti akawa anahangaika na ule mtoto. Leo zinapotokeza baadhi ya taasisi kwa ajili ya kufadhili watoto mayatima, basi kuna baadhi ya watu huthubutu kutaka kuongopa kwamba yeye ana mtoto yatima. Sasa kasheshe inapokuja, kinapohitajika cheti cha kifo, ithibati ya cheti cha kifo, au kwamba mtoto huyu inahitajika ithibati ya imamu kwamba kuthibitisha kwamba kweli huyu mtoto ni yatima, wallahi hapo utakuta makundi kubwa yanapiga mbio, makundi makubwa yanapiga mbio. Kwa sababu gani? Wanafahamu siri ya hawa watoto, ila wanataka kutumia mlango wa haramu kwenda kufanya kitu ambacho kuwanyima haki wengine. Sasa angalia madhara jinsi yalivyo. Leo ukienda mashuleni, ukienda kwenye madarisi zetu hizi ambazo zinafundisha watoto Qur'ani, utaona kuna watoto wana upande wa mama lakini upande wa baba hawana. Hii ni dalili mbaya sana. Moja kati ya sababu ya haya mambo ni kwa sababu ya kupungua kwa ndoa, lakini matokeo yake zinaa ndio ikashika nafasi kubwa katika jamii. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Katika jambo la ndoa, mafungamano ya mke na mume katika ndoa, kuna ishara, kuna dalili za wazi kwa wale watu wenye kutafakari. Kuna ishara na dalili za wazi za kumjua Allah tabaraka wa taala kwa wale watu wenye kutafakari. Kwa ndugu zangu katika imani, ndoa ni kitu muhimu sana na kitu chenye thamani kubwa, kwa sababu ndoa ndio inakwenda kujenga familia halali, ndoa ndio inakwenda kujenga aina ya familia ambayo itakuwa na koo za pande zote mbili, ubabani pamoja na umamani. Sasa hii ndoa kwa kuwa inaenda kujenga familia, lazima ina misingi yake ya namna kuiendea. Na hapa ndipo ambapo tunataka tuanzie katika hutuba, kwamba namna bora kuiendea ndoa. Leo vijana walio wengi, hususan kwa sisi ambao kwa namna moja ama nyingine kwa zama za leo ndo tunaonekana wazee wa zama hizi, acha wale wazee waliotuzidi sisi umri, waliokuwa na miaka kuanzia 55 60 kwenda mbele, wale wenye age ya miaka 45 50 hapa wanategemea hawa tayari wana watoto ambao washafikia umri wa kuoa au washafikia umri wa kuolewa. Vijana walio wengi leo, ule mpango wa kutengeneza familia madhubuti, familia ambayo itakuwa imepitiwa katika misingi ambayo Qur'ani na Sunna imefundisha, wallahi jambo hilo limekuwa ni adimu sana. Kijana leo akitaka kuoa, yeye kashamtafuta binti wa kuoa, amekutana naye labda machuoni huko kwenye kusoma, au amekutana naye kwenye mitandao au katika mishemishe zake, basi tayari binti yule kwa siku moja siku mbili washakubaliana na tayari wanaanza kutengeneza uchumba wa haramu. Kwanza uchumba wa kufanya zinaa. Uchumba huu wa zinaa ndo hatimaye baadaye unaelekea kwa uchumba ambao unaelekea kwenye ndoa. Kwa baba ambaye ni muhusika, anapokuja kijana wake kwamba baba, mimi nataka kuoa, baba moja kwa moja anachopokea yeye anasema nakupongeza sana mwanangu kwa hatua hiyo, nakupongeza sana mwanangu. Na tena hata kama kaletwa na huyo mchumba usoni, wala hahoji namna gani amempatapata ubinti mpaka ameweza kuja naye nyumbani kwake. Baba atampokea binti yule, mama karibu sana hapa, jisikie uhuru. Kabla ya posa haijapelekwa kwa waoaji kwa muolewa, tayari mchumba akaenda kutambulisha kwa baba mzazi, na baba mzazi kampokea kwa mbwembwe zote, atapewa soda siku hiyo na pilau litapikwa, watu watakula. Matokeo yake unatengeneza kizazi chenye silka ya uzinifu. Yaani kitendo cha baba kuwa laini kiasi hicho, maana yake unatengeneza familia yenye silka ya uzinifu. Ikiwa wewe umekubali huyu mtoto akuonyeshe zinaa hadharani, maana yake wewe unakiandaa kizazi chako, wajukuu zako wawe ni wazinifu hadharani. Ndio aina ya kizazi unachokitengeneza. Sasa wakati unataka kulielekea jambo kama hili, lilistahiki wazazi wa kiume wa baba. Kama wewe ndio una kijana wako wa kiume, kijana wako amefikia umri wa kuoa tayari, baba ndo mwenye jukumu la kumweka chini kijana wake na kumwandalia mazingira kuhakikisha kijana wake anaoa. Mtoto wa kike Mtoto wa kike maanake wazazi wana jukumu ikiwa watabainikiwa kwamba yuko kijana wanayemwamini kwa tabia zake njema, wanayemwamini katika familia yake, misimamo ya familia yake na usimamizi bora wa familia yake, basi familia hii ya binti huyu wana haki na wajibu wa kwenda kukutana na ile familia, bana, naomba tuunganishe udugu, wakatengeneza familia. Ikiwa wazazi wa mtoto wa kike wameiona familia ambayo wanaona kwa namna moja ama nyingine ni familia ambayo wanaweza wakaungana wakawa ndugu. Kwa maana hiyo, kijana wa kiume anapofikia umri ambao tayari wa kuoa, baba yeye automatically anatakiwa atengeneze kila aina ya mazingira, kuto kuliacha ili barobaro liendelee kutamalaki katika mitaa, bali amtengenezee mazingira kuhakikisha kwamba namna gani anafanikisha jambo la kumuolea mke, kuanzia mahari, lakini pia kumtengenezea misingi mizuri ya usimamizi mpaka pale atakapoona yule kijana sasa anaweza akasimama mwenyewe. Hili jambo ni jambo la kusaidia sana kuepusha hizi zinaa kuzidi kutamalaki katika jamii. Lakini kitendo cha kumwacha kijana asurvive yeye mwenyewe, apambane mwenyewe kama kuku wa kienyeji mpaka pale atakapoamua, ndio matokeo yake unakuta vijana leo wana miaka 30 hawajapata ndoa. Ana miaka 35 hajaoa. Ukiuliza nini anakuambia maisha magumu. Lakini ilistahili kabisa familia ambayo ipo katika misingi, imejengeka katika misingi, imelelewa katika misingi, baba alistahili apambane, aandae kila aina mazingira kumlinda mtoto wake na zinaa. Kijana wa kiume kumwolea mke mapema, na kama ni binti amefikia umri wa baleghe na umri wa kuolewa ameshafika na nafasi ya kuolewa tayari imeshatakiwa, imeshawadia, kwa hakika ni wajibu wake mzazi kuona aina gani ya familia anaweza nikajenga nao udugu, kuhakikisha kwamba binti yake anaingia katika ndoa haraka sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema tunkahu almar'atu li arba, kwamba mwanamke anaolewa kwa sifa nne. Na hii ndio hiyo misingi ya wazazi ya kuangalia aina ya mwanamke ambaye anafaa kuingia ndani ya nyumba yao, na vile vile wazazi wa kiume, wazazi wa kike waangalie aina gani ya mwanaume ambaye anafaa kuingia ndani ya nyumba yao. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mwanamke anaolewa kwa sifa nne: limaliha, anaolewa kwa sababu ya mali; walihasabiha, mwanamke anaolewa kwa sababu ya ukoo wake; walijamaliha, mwanamke anaolewa kwa sababu ya uzuri wake; walidiniha, na mwanamke anaolewa pia kwa sababu ya dini yake. Mtume akasema fafar bidhati dini taribati yadaka, zingatia mwanamke, tazama sana mwanamke mwenye dini utafanikiwa. Hadithi imepokewa na Imam Bukhari na Muslim. Kwa hiyo utaona hadithi hii inatoa miongozo mapema ili ule utulivu aliotaja Allah katika Qur'an katika surati Nur upatikane ule utulivu, na ili ndoa iwe ni ishara miongoni mwa ishara za kuja utukufu wa Allah, basi lazima mwanamke awe na vigezo maalum. Wanawake wako wengi, lakini mke, kumpata mke ni kitu kingine. Kuna wanawake na kuna mke. Wanawake wako wengi sana, lakini neno mke, kumpata mke sio mchakato rahisi, wala sio mchakato wa kurahisisha kihivyo. Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mwanamke ataolewa kwa sifa nne, lakini katika hizi sifa nne ameweka mkazo na msisitizo katika mwanamke mwenye dini. Kwa nini mwanamke mwenye dini? Angalia Khalifa Umar bin Khattab radhiallahu anhu, wakati kijana wake Abdullah bin Umar radhiallahu anhu alipofikia umri wa kuoa, Umar katika pita pita zake akakutana na nyumba usiku wakiwa na mazungumzo kati ya binti na mama yake. Binti anaambiwa na mama yake ajaze maji katika maziwa, na binti anamjibu mama yake, mama, siwezi kujaza maji katika maziwa kwa sababu Amiri Mu'minina ametukataza kufanya ghishi, ametukataza kufanya khiana. Mama yake binti yule anamjibu, anamwambia ni sawa, ametuambia hivyo Amiri Mu'minina, lakini hapa Amiri Mu'minina hatuoni, hayupo. Binti anamjibu mama yake, in lam yarana Umar Allahu yarana, ikiwa Amiri Mu'minina yeye hatuoni, Allah yeye anatuona, Allah yeye anatuona. Majibu haya aliyoyajibu binti kumjibu mama yake, Umar akiwa katika windo zake akasikia haya mazungumzo ya huyu binti na huyu mama yake. Abdallah bin Umar akapewa amri na baba yake Umar bin Khattab, Nenda nyumba fulani, ile nyumba kaoe. Na ndio mke aliyekuja kumwoa Abdullah bin Umar. Kwa hiyo utaona kwamba wenzetu masahaba radhiallahu anhu walikuwa wakiwatafutia wake bora mabinti zao, wake bora vijana wao, na kadhalika mabinti wakitafutiwa waume bora, kwa sababu ndoa sio tu mke na mume, sio mke tu na mume, bali ndoa ni management pana. Mke na mume ni sehemu ya utawala wa ndoa, ni sehemu ya uongozi wa ndoa, lakini pia wale walio nje ya ile ndoa na wenyewe wanahusika katika ile idara. Na maana katika ndoa utaona kuna walii, katika ndoa kuna mashahidi. Maanake hawa wote wanaingia katika timu ile ya ndoa, na kwamba hawa mashahidi sheria ikataka wawe ni watu waadilifu, watu wema, sio watu tu alimradi watu mjitu fasiki ndio unaenda kumweka ushahidi wa ndoa. Hapana, lazima awe mtu mwema, kwa sababu chochote kitakachotokea katika ndoa wanahitajika watu wenye dini, watu wenye hikma, watu wenye busara, watu wenye kujua maana ya matukufu ya ndoa, ili wakienda kukaa katika shura watengeneze ndoa, sio kubomoa ndoa. Kwa hiyo utaona kwamba hata sababu miongoni mwa sababu zinazopelekea ndoa zetu leo kuvunjika, hizi ndoa zimekosa uongozi upande wa pili. Kwa ndio maana hata binti akimleta bwana kwamba huyu ndio mchumba wangu nataka nioe, baba na mama wanaridhia na wanamkaribisha kwenye sofa na wanampikia na ugali, wanampikia ugali na nyama anakula na kadhalika. Na vile vile kwamba kijana akimpeleka msichana nyumbani kwake, kamuokotea huko, kampeleka pale kwa baba yake, tena kijana ampeleka kwa moyo mzuri kabisa mkunjufu, wala hana wasiwasi, anajua baba atampokea. Tena si ajabu baba akampongeza na kijana wake, huu ndio wanaume huu. Huu muda ukifika lazima haya mambo sisi tumepitia bwana. Baba naye anajipretend, anajisifu kwa mambo ya kipuuzi na kipumbavu kabisa juu ya kijana wake. Kwa matokeo yake tunakuja kuzaa kizazi ambacho kimepita katika silka za uzinifu, na ndo matokeo yake sasa tunakuja kutengeneza hata familia ambazo zinapitia katika silka za namna hiyo. Mwenyezi Mungu kwa kweli atuhifadhi sana na atuongoze katika hili. Ndugu zangu katika imani, hapa katika dini, mwanamke mwenye dini, mwanamke mwenye dini ana faida nyingi sana. Mwanamke kumuoa kwa sababu ya dini, dini tofauti na mali. Mali, ukimuoa mwanamke kwa sababu ya mali bila kuangalia dini, mali inafilisika. Je, mali ikifilisika mapenzi yataendelea? Mapenzi yatakufa kwa sababu kile ulichokifuata hakipo. Na ndio maana Mtume akasema fadhfar bidhati dini. Mwanamke ukimuoa kwa sababu ya ukoo wake maarufu, ukoo wake labda ni watu wenye nafasi, pia vyeo navyo vinaondoka, watafika mahala atakuwa ni watu wa kawaida. Je, ikifikia mahala hapo wewe, hii ndoa itakufa, itaendelea? Lakini ikiwa mwanamke ataolewa kwa sababu ya uzuri, uzuri una muda wake. Uzuri una muda wake bwana. Uzuri utakuwa wakati ule, wakati bado ni msichana na akiwa katika hali ya makamo, lakini kadri atakavyokuwa anakwenda uzuri utakuwa unapotea. Je, uzuri ukupotea ndoa itakufa? Lakini dini ni yenye kubaki. Dini inakuwa ni yenye kubaki. Kwa mwanamke akiolewa kwa misingi ya dini, basi huyu mwanamke atakuwa ni mwanamke bora, na huyu mwanamke atakuwa ni mwanamke mwema kwa nyakati zote. Huyu mwanamke atakuwa ni aina ya mwanamke ambaye mume ataendelea muda wote kumpenda mke wake, kwa sababu kigezo kikuu kilikuwa ni dini. Uzuri imekuwa ni nafasi ya pili. Leo vijana walio wengi wanatafuta wanawake wa kuoa kwa misingi ya uzuri peke yake, kwa misingi ya uzuri, kwa misingi ya muonekano. Mwingine anataka chumba cha umeme. Lugha za vijana leo, chumba cha umeme. Ukisikia chumba cha umeme, mwanamke mweupe. Amtaka mwanamke mweupe. Akisha kuona mweupe basi haijalishi ana tabia gani. Wengine wanataka umbo namba 8, wengine wanataka shingo ya twiga, wengine ndio hivyo mizigo, wanataka mizigo. Akomba bana, mimi naangalia mzigo bwana. Sasa huo mzigo anaweza akaumwa akaisha huo mzigo vivi. Haya, ukiisha mzigo. Kwa hiyo ukiangalia uzuri peke yake, basi uzuri huu peke yake hauwezi kutosheleza, bali lazima kama haya yote manne yakawepo, falillahi alhamdu, maana yake vigezo vyote tumekamilisha. Lakini kama katika hivi vigezo vinne vyote ukavizingatia vitatu afu dini ukaacha, wallahi huyu mwanamke ule uzuri wake utakuwa ni balaa kwako. Huyu mwanamke mali yake kwako itakuwa ni fitna. Huyu mwanamke ule ukoo wake utakuwa ni manyanyaso kwako.
Kwa ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, fadfar bidhati dini taribat yadaka. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Astaghfirullah al azim li wa lakum wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u rabbakum innahu kana ghaffara. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad khataman nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabahu bi ihsanihi ila yawmiddin, amma ba'd. Hadithi nyingine imepokewa, hadithi ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu. Ni kauli miongoni mwa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akikujieni kijana ambaye mnamridhia dini na tabia, fazawijuhu, basi mwozesheni haraka. Hapa sasa wanaambiwa wazazi wa kiume. Pale tumeona kwamba wazazi hapa wanaambiwa wazazi wa kike. Mwanzo tumeona wazazi wa kiume wanatakiwa kwamba wanapotafuta mke kwa ajili ya binti, kwa ajili ya kijana wao, wahakikishe mke wanazingatia misingi ya dini. Wasiangalie uzuri peke yake, wasiangalie ukoo, wasiangalie mali, waangalie dini. Dini ndio kwenye mafanikio. Tena ili neno taribati yadaka, miongoni mwa tafsiri zinazotafsiriwa na wataalamu wanasema taribati yadaka maana yake hautajuta. Yaani kama mwanamke atakuwa na dini, wewe hautajuta katika maisha yako. Hadharau pipi, hadharau pipi, hadharau biskuti, chochote utakachomletea yeye anapiga magoti na kukushukuru mume wake. Hata kule kurudi tu kazini ukambusu peke yake, hakuna zawadi uliomletea kitu cha mkononi, ukamwambia mke wangu leo mashallah nimekwenda kuhangaika, lakini alhamdulillah nimerudi sina kitu cha mkononi, lakini nakupa zawadi ya busu, mwa mke wangu, nafurahi sana kwa kweli kukuta uko salama. Yani ile busu peke yake kwa mwanamke mwenye dini kwake ni thamani kubwa, linapasua moyo wake katika mapenzi kwa sababu ya dini yake. Lakini akiwa hana dini, umletee busu, anaweza akakunasa kofi. Mimi nakula busu toka asubuhi, mimi sijao unaniletea busu hapa, we mpuuzi nini? Na ngumi zitaanza hapo hapo. Lakini dini, mwanamke mwenye dini anakuwa na sifa ya kushukuru. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akarudi tena kwa wazazi wa kike kwamba aina gani ya mume wanapaswa amkaribishe katika mji wao. Idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, pindi akikujieni kijana ambaye mnamridhia dini na tabia yake, fazawijuhu, mwozesheni haraka. Hapa Mtume ametaja mambo mawili, kwamba sio kijana tu kuja na swali hivi hivi, hapana, sio kuswali peke yake. Au amekuja kijana kwamba anaonekana kwamba yeye mkionana salamu alaikum wa alaikum salamu ikakutosheleza. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man tardhauna dinahu wa khuluquhu, mkamridhia dini na tabia zake. Maana yake ule mwenendo wake yeye, jinsi anavyoishi na wazazi wake. Kuna vijana unaweza ukawakuta mashallah swala tano, lakini hawana adabu mbele ya wazazi wao. Yaani akiambana na mzazi wake neno hasikilizi, hatii. Sasa haya mambo haya ukiyatafakari kwa jicho la tatu, haya utamjuaje kijana mwenye dini na tabia? Katoka zake huko madongo kuporomoka, katoka sijui Simiyu kule, kaja hapa, kaja kwa rafiki yake, afu rafiki yake anamtuma kwa bwana fulani, nenda kanya yule binti mimi nimempenda. Haya sawa, umempenda sawa, wewe umetoka wapi? Ah bwana, mimi ni mshenga wake tu, lakini ni kijana yeye anaishi Simiyu. Sasa wewe wa Simiyu na mimi hapa Dar es Salaam nakujuaje? Taarifa zako unazipatia wapi? Kwa sababu ili ujue tabia, maana yake lazima uwe na taarifa. Na katika mlango wa kusengenya maeneo yote ni haramu, lakini sheria ya Kiislamu ikaruhusu kusengenya mtu akitaka kuoa au kuolewa. Kwa maana unaenda kutafuta habari, lakini habari hizo unaenda kutafuta kwa nani? Kwa watu ambao mnafahamiana, mnaaminiana kwa tabia, mnaaminiana kwa akhlaki, kwamba unajua wazi huu nikimpelekea habari, ikiwa atanipa taarifa hatoingiza chumvi, atanieleza habari za ukweli. Bana, huyu 1 2 3 4 5, ili aweze kutathmini anafaa au hafai. Sasa wewe kakujia kijana anataka kuoa kwako, Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuambia ukimridhia dini na tabia, maana haya mambo mawili ukiyatazama yakakuridhisha, Mtume anasema fazawijuhu, muozesheni haraka sana. Huyo ndiye anayetakiwa, huyo ndiye anaenda kujenga familia iliyokuwa nzuri, huyo ndiye anakwenda kujenga kizazi bora ambacho kitapata malezi mazuri. Sasa miongoni mwa tabia ya kijana mwenye tabia njema ni yule kijana ambaye anawaheshimu wazazi wake, anawaheshimu wazazi, anawaheshimu ndugu wa wazazi wake, anawaheshimu. Sio eti kwa kuwa baba na mama ndio aliowazaa basi yeye hamuheshimu shangazi yake, hamuheshimu mama yake mdogo kwa sababu wala hajamzaa yeye. Yeye anawaheshimu tu wale waliowazaa yeye. Huyu hafai. Na hapo ndo kwenye misingi ambayo sisi tunakosea. Hapo utaona katika sheria ya Kiislamu ikaeka kitu kwamba kuna kitu kinaitwa kufu katika ndoa, kwa maana kuweka mizani, ulinganishi. Lazima ulinganishe kwamba huyu aliyekuja na mizani yetu inafanana, inalingana. Kuna mambo ya mila, desturi, haya yana nafasi kubwa katika ndoa. Mila na desturi, mila na desturi ambazo hazivunji sheria ya dini. Mathalan kwamba amekuja mtu ametoka zake Sumbawanga huko Rukwa, mkoa wa Rukwa huko, halafu anaenda kutaka kuoa mwanamke Kisarawe Pwani. Hivi Kisarawe na Sumbawanga wapi na wapi? Mila na desturi, mila na desturi zimeachana wapi? Mbali kabisa. Kuna uwezekano mkubwa hawa hizo mila tuna tamaduni zao zikasababisha kuachanisha, kwa sababu huyo atakuwa na mambo fulani fulani. Kwa mfano, kuna baadhi ya watu mataifa yao na tabia zao na kanuni zao jinsi walivyo. Kijana akishakuoa, hata kama kaoa, yani mamlaka na usimamizi wa kila kitu bado unabaki kwa wazazi wake, hata kama kashaoa, kwa maana hana ule uhuru yeye wa kuendesha maisha yake mwenyewe. Ni utaratibu wa mila za kidesturi. Sasa wewe umetoka katika familia ambazo unajua mila na desturi zenu na tamaduni zenu kwamba mke katika nyumba akishakuolewa yeye ndo anapanga mahitaji ya nyumba. Sasa wewe mahitaji unataka ukapangiwa na mama mkwe wako, tayari sintofahamu zinazofanya nini kutokeza. Lakini kuna baadhi ya mataifa kwa hilo ni jambo la kawaida, ni jambo ambalo halina ubaya. Kwa hiyo katika haya mambo hayo ukiyatazama ndani yake kuna vitu vingi sana vinaingia, alimradi vitu hivyo visiwe vinavunja misingi ya Qur'ani, lakini pia na sunna za Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo mwanamke anapotaka kuolewa, kaja kijana, basi kitu cha kwanza cha kutazama ni dini yake, kitu cha pili kutazama tabia yake. Na ili ujue dini yake na tabia yake, sio mtu wa kukaa naye mwezi mmoja, miezi miwili mitatu, hapana, bali iwe ni mtu ambaye umekaa naye kwa muda mrefu katika mazingira yake. Moja katika tabia mbaya kutoka kijana, mfano mathalan, natoa mfano si katika dalili nzuri. Kijana mfano mathalan ametoka hapa anakaa mtaa huu ambapo hapa anafahamika mfano, halafu anaenda kuoa kwa mfano Mbagala, mtaa wa Mbagala. Hatusemi ndoa ni haramu, lakini hii sio sahihi sana. Sahihi sana aoe mahala ambapo taarifa zake zitakuwa zinafahamika, ili zile kasoro na uzuri wake huwe unajulikana pale, kwa sababu moja katika kanuni ya ndoa ni kueleza tabia za mtu. Kama mke, bwana huu binti shida yake ni jeuri, bwana huu binti shida yake ni mvivu, huu binti anayesema haya lazima atakuwa anafanya nini? Anamjua. Taarifa hizo utazipataje sehemu ambayo binti hajulikani au kijana yule hajulikani? Nani atakupa hizi taarifa? Na hapa ni moja katika maeneo ambayo yanatengeneza matatizo katika ndoa. Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, idha atakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu, akikujieni kijana ambaye mnamridhia dini na tabia, hapa utaona kuna mambo ya kufahamiana lazima yaingie. Lazima anayekuja kuoa awe anafahamika katika mji, lazima alete kwa kuolewa awe anafahamika katika mji, CV yake inajulikana, historia yake inajulikana, kwa sababu pale kinachokwenda kutengenezwa ni familia. Ndoa sio shati, ndoa sio kanzu. Ndoa ni mkataba ambao unahitaji uwe na maisha endelevu ya kupata watoto na wajukuu. Pakitokea matatizo, basi wazazi wa mke, wazazi wa mume, kama Mwenyezi Mungu alivyosema, ikifika mahala hakuna upatanishi, fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha, waitwe mahakimu kutoka upande wa mwanamume na waitwe mahakimu kutoka upande wa mwanamke. Maana yake nini? Hii ni timu ambayo yenyewe imejaa hekima na busara na dini, ili kwenda kutengeneza lile jambo lililotokea ambalo limeshindikana kupatikana suluhu. Hapa lazima suluhu itapatikana.
Mimi huwa natoa mkasa na nimalizie hutuba yangu kwa huu mkasa, tutaendelea hutuba wiki ijayo. Mimi niliwahi kutaka kufanya tukio nikiwa na ndoa yangu ndani ya miezi 6. Ndani ya miezi 6 nilitaka kufanya tukio la kumwacha mke, lakini sina sababu. Umri wangu bado ni mdogo, ni kijana, na hisi tu miezi 6 mimi nishamchoka. Nimeandika karatasi langu pa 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 pa, naenda kwa baba. Na baba, mimi karatasi bwana, mpe mkweo, mimi nimemwacha, sitaki mke. Hutaki mke, hutaki mke. Na kwa hadithi yenu kwa maana mazingatio, ili muelewe hiki tunachokizungumza hapa. Mzee akasema basi mimi nitakuja huko kwenu. Sawa. Sina ugomvi na mke, hakuna kosa alilonitendea. Yaani basi tu ule ujana wangu mimi nishakuwa kijana bado na nguvu zangu, naona hii miezi 6 hii baada ile mihemko yangu imeshakwisha na jinsi naweza nikaishi bila yeye. Mzee alipokuja kwanza hakutaka kunikutanisha na mke wangu. Hilo moja, lakini la pili akaniita pembeni. Alivyoniita akachana ile karatasi mbele yangu, akaniambia marufuku kumwacha huyu mwanamke. Yaani wala hakuna kingine alichoniambia. Na baada ya kunipa hii marufuku basi mpaka moyo uliogopa. Ndio mke ambaye ninaye leo mpaka mwaka 24 unaenda 25. Nani kachangia hapa? Mzazi. Sasa unakuta wazazi wamejiweka mbali na ndoa. Yaani ndoa ile eti ndoa ni kijana na mke wake basi. Kwa asubuhi kaoa, jioni kaacha, hakuna anayemhoji, hakuna anayemweka chini. Wallahi ndoa ambayo kijana hawezi kuwekwa chini na wazazi wake. Hawezi mzazi wake akashika bakora na akaogopa kwamba lala chini, kwa upuuzi wako unakutandika bakora. Ndoa hii haiwezi kudumu. Ndoa hii haiwezi kudumu. Ndio maana utaona katika hii hadithi jinsi ilivyoeleza hii hadithi, utaona wazi kuna hali ya kufahamiana zaidi. Ili ufahamu tabia na mwenendo wa yule mtu, lazima awe katika area ambazo nyinyi mmekaribiana sana katika maisha. Kwa hizi ndoa leo, wa Mwanza anakuja kuoa Dar es Salaam, wa Dar es Salaam anaenda kuoa sio Kigoma huko, wa Kigoma anaenda kuoa Zanzibar, sio wapi anakwenda. Hii ni moja kati ya sababu imesababisha baadhi ya ndoa nyingi sana kuvunjika, kwa sababu anakwenda eneo ambalo ni mgeni, hajulikani, na si ajabu huko kwingi kashaharibu sana. Kwa kashaharibu, kashaharibu, kashaharibu. Sasa anaona mimi nikipita hapa hapa mimi sikubaliki, inabidi asafiri masafa ya mbali. Kule anaenda kujisifia sana, anakubalika. Akienda matokeo yake mke miezi miwili mitatu, piga talaka, kaacha. Haya ni miongoni mwa matatizo ambayo yanasababishwa na kuto kufuata ile misingi ya Qur'ani na Sunna katika mafungamanisho ya ndoa kati ya mke na mume, kati ya familia na familia. Hutuba hii itakuwa na mwendelezo inshallah kwa wiki mbili tatu zaidi mpaka pale tutakapofikia katika masuala mengine yanayohusiana na mambo ya talaka na mambo ya idati talaka. Mwenyezi Mungu atujalie kuwa wenye kusikia maneno na kisha kufuatisha matendo yaliyokuwa mazuri. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimis salah.